Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Sisemi leo kusini mwa Tanzania, hapana, nitakuwa najichanganya. E bwana, hii inapiga straight kutoka Dar es Salaam Bongo, na hapa panaitwa Mabwepande, something like inaitwa Thamani once again, leo mpaka 106.9 Bongo Dar es Salaam. Nazungumzia Dar es Salaam. Mbele yako bwana, hii face sio ngeni kabisa, yaani hata kama ina miwani lakini unaikumbuka vizuri. Kwanza wapigie hata kama kidogo wajue niko na nani.
Hapo mwanzo nilidhani mi unanipenda lady, ukikaa na wenzako unaniponda kwa nini?
Oyo, kwa nini?
Sikudhani kama moyo wangu ungeutenda yeah.
Ehe,
Penzi langu kurudia kwako sitoweza, alifichiki we, alifichiki pembe la ng'ombe.
pembe la ng'ombe alifichi.
Bwana, mimi naitwa Hama Q, mzee wa pembe la ng'ombe au Baba Radhia au Baba Radhina, kitu kama hicho.
Baba Radhina, Baba Radhia za siku nyingi mwanangu, kitambo ama long time mzee, yani zaidi ya miaka 6, 7, 8 nyuma huko.
Yeah. Safi brother, mambo yanaendaje? Sana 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 sana, inaweza kafika miaka 7.
Hapa panaitwaje?
Hapa panaitwa Malolo, lakini yote ni Mabwepande hii.
Mabwepande, Dar es Salaam. Hiki ni Kinondoni eh?
Kinondoni.
Unaweza kufikiri unarudi Morogoro mwana.
Huku ndani sana huku sana.
Bwana, Mabwepande parefu, sio kitoto, na nilivyoambiwa ni Kinondoni, sina swali. Na muda gani toka umehamia huku?
Ni sasa hivi nina kama mwaka mmoja na miezi 7.
Mwaka mmoja miezi 7. Nini sababu ya kutoka town? Mishemishe zimekuwa nyingi, unahitaji utulivu au kitu gani kimesababisha umejificha huku ama?
Kwanza ni kujipanga kimaisha, la kwanza.
Okay.
Halafu pia nahitaji utulivu kutokana na mambo mengi hapo kati nimepitia pitia mambo mengi sana.
Yalikuwa mengi mengi,
Mengi kiasi cha kwamba ya kuvunja moyo, ya kukatisha tamaa, yani ya mazonge zonge mengi sana.
vitu vingi vingi.
Kwa hiyo nikahitaji utulivu, ndo maana nikaamua nitoke zangu town nije nitafute place huko ya kutulia tu.
E bana, hayo mazongizongi, vitu vingi vingi amevipitia, vitu kibao kibao ndio vimesababisha nimfuate Hama Q. Hama Q mnajua ni moja kati ya wasanii wakubwa Tanzania, alifanya, anafanya, ataendelea kufanya.
Yeah. Yeah.
Si bado tunaendelea kufanya hivi.
Kabisa yani. Tunaendelea kufanya.
Historia ya Hama, amezaliwa wapi?
Mimi bwana nimezaliwa Zanzibar katika mji, sehemu kijiji kimoja kinaitwa Kigunda. Hiyo ni karibu sana na Nungwi. Huko ndo mwishoni wa bahari katika kisiwa cha Zanzibar.
Nungwi huko.
Nungwi huko.
Stori za Hama ni Mkomoro zilitoka wapi?
Mimi mama yangu asili yake ni Komoro.
Ah, bi mkubwa ni Mkomoro.
Mama yangu mimi asili yake ni Komoro. Kwa hiyo mimi bibi yangu mzaa mama, bibi zangu upande wa mama ni wa Komoro.
Dingi,
Dingi yeye ni mtu wa Tumbatu. Hapo Zanzibar kuna kisiwa kinaitwa Tumbatu.
Tumbatu. Kwa hiyo Hama piwa kabisa ni nini? Ama ni nini?
Jina la Hama.
Yaani kwa maana ya kabila, yani ni kabila gani Hama? Ukichanganya mama na Dingi.
Umeona sisi Zanzibar asilimia kubwa sana hatuna, yani issue ya kabila sisi sio sana.
Hamna eh?
Yani mimi unaweza ukaniuliza swali la kabila langu afu mimi nisijue kabisa, lakini tu mimi najijua mimi ni Mzanzibari.
Hata hujui. Basi.
Basi
Na Wazanzibari hawanaga specific kabila.
hatuna issue ya kabila sisi.
Yaani fresh huku huku fresh.
Yani wewe Mzanzibari sema tu tutazungumza vile, labda kama umetokea, kama mimi nimetokea Kigunda, kwa hiyo mimi nitaitwa mtu wa Kigunda, lakini ni Mzanzibari.
Ah, okay.
Au Nungwi nitaitwa Mnungwi.
Lakini Mzanzibari.
Yani kama hapa tuseme mtu katoka Morogoro ataitwa Morogoro.
Ah, Morogoro.
Yani sio Mpogoro, kitu kama hicho.
Ah, nimekuelewa. Atakuwa mpo. Hama Q.
Q.
Hama ni nini?
Hama ni nyundo.
Q.
Yani unataka kumaanisha jina langu ambalo limetokana na nini? Sio mimi jina langu Hama, H ni Huseni, M H ni Huseni, na hizo M za kati ni jina la baba yangu marehemu Manga.
Ilikujaje? Aha. Ah, okay. Kwa hiyo kaungaunga pale
Na nikachukua spelling hapo nikaunga, lakini Q inatokana na Q Chief.
ikatoka Q. Q Chief huyu huyu Savimbi.
Q Chief huyu Savimbi.
Kwa nini ulimuunga Savimbi?
Mimi bwana, katika maisha yangu msanii wa kwanza kumkubali na wa mwisho kumkubali ni Q Chief.
Wa kwanza una sababu hata mbili tu.
Na wa mwisho. Na sababu yani Sababu kubwa ni kumkubali ile kutoka katika moyo, uwezo wake.
Ya kwanza Ana uwezo wake.
Chengine mimi Q Chief alinilea ijapokuwa sio sana, lakini nilikaa na Q Chief.
Tutafika huko baadaye. Ama amezaliwa Zanzibar.
Ndio.
Familia ya watoto wangapi?
Sisi tuko 8 kwa tumbo moja, lakini kwa pamoja tuko kama 17.
Mko 8. Kwa mama mko 8.
Kwa mama tuko 8.
Wote wazima?
Sote wazima.
Wote wazima. Bi mkubwa yuko wapi?
Bi mkubwa yupo Zanzibar.
Yuko Zanzibar. Fresh, mipango inaenda.
Fresh kabisa. Mipango inaenda.
Ama alihama Zanzibar kuja bara mwaka gani? Anakumbuka?
Nakumbuka vizuri sana mimi niliondoka Zanzibar kuja huku ilikuwa ni mwaka 2000.
2000. Kitambo.
Ilikuwa mwaka 2000.
Ama Zanzibar unatoka unakuja bara, kinakutoa nini Zanzibar? Kwanza nipe kwanza Zanzibar, utaratibu wa elimu wa ama baada ya kuzaliwa.
Baada ya kuzaliwa mimi primary nilisomea shule moja inaitwa Bububu.
Okay.
Bububu Primary. Lakini kutokana na utukutu tulifeli, nilifeli pale. Nazungumza tulifeli kwa sababu unajua shule mnakuwa gang, mnakuwa wengi, unakuwa na kundi la watu wako kama 4 5, afu nyote mnajikuta mmefeli.
Wengi sio peke yako. Kwa wote mkapotea.
Kwa hiyo tulivyofeli pale primary, mimi nikaona aje au nikae tena nisome hapa hapa, afu ni mtaani, shule yenyewe iko mtaani kwangu, nikasema mimi nataka shule ya town.
Sio.
Kwa hiyo nikahama pale hapo Bububu nilipokuwa nakaa, nikaenda nikasoma sekondari sasa, kwa sababu nilifeli Zanzibar.
Aha.
Ukifeli darasa la 7 kuna darasa la hiari ile la orientation tunaita.
Mwaka mmoja.
Kwa hiyo nikaenda nikasoma shule inaitwa Tumekuja Secondary School. Sasa na ile genge yangu yote ikahama pale, ikaja kule kule Tumekuja.
Wamekufuata mwana. Mwana si umewaacha?
Wamekuja kule wote wakafikia kule kule, tukaanza kusoma pamoja pale.
Form 1.
Orientation kwanza mmoja, tukasoma ile orientation, tumesoma tumemaliza, tukaja form 1, tumemaliza form 1, tukaingia form 2.
Orientation kwanza ule mwaka? Okay.
Form 2 mimi nilianza mimi ni kinyozi kabla ya kuimba kwanza.
Haiwezekani.
Mimi kabla ya kuanza kuimba.
Yaani professional yako wewe ni kinyozi. Okay.
Na nilianza kunyoa nikiwa darasa la 6.
Bado uko shule lakini ukawa unanyoa.
Niko shule nikawa nanyoa kutokana na mazingira ya nyumbani, pia inabidi lazima upambane.
Upambane, kionekane kitu, nimekuelewa.
Kwa sababu huwezi kusema kila kitu unamtegemea bi mkubwa, itakuwa sio.
Mama baba itakuwa sio. Nimekuelewa.
Sasa mwisho wa siku yule nini tulipokuwa pale Tumekuja pale form 2, mziki ndo ukazidi kunichanganya kwa sababu ile darasa la 6 mziki unanichanganya, lakini nausikiliza.
Ulikuwa unausikiliza unautamani. Kipindi hicho unamsikiliza nani darasa 6? Nani anakutiatia mshawasha?
Kuna jamaa, kuna washikaji fulani walikuwa wanaishi nje. Kwanza kuna Elton John. Kuna jamaa alirudia nyimbo za Elton John kwa Kiswahili.
Kipindi kinani
Na, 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 nakumbuka hizo eh.
alikuwaga mbongo yule?
Huyo jamaa alikuwa Mbongo. Kuna huyo yule kwa ni Mbongo
Sidhani, lakini alizirudiaga vizuri nakumbuka sana.
kama ila alirudia vizuri sana. Kuna huyo, alafu kuna jamaa tena wakaja ni Mkenya, Mtanzania na Mganda, wakafanya ngoma moja ikafanya vizuri tu kitambo hicho.
Ilikuwa inaitwaje?
Imenitoka kidogo, lakini katika nyimbo ambazo pia zilinishawishi, nilikuwa naipenda sana.
Ulikuwa unaipenda.
Kwa hiyo baada ya kutoka pale tena tukaja, mimi nikaanza tena kumsikia Mr Nice au kina Mr Two, kina Professor J. Yani sasa kuna makundi makundi, niko Zanzibar kwanza Unity, yani kuna makundi yale nikaanza kuyasikia naimba kwa Kiswahili, nikasema kumbe inawezekana.
Bado uko Zanzibar hapo? Inawezekana.
Alafu unajua tulikuwa tuna itikadi moja sisi. Kila weekend tunatoka shuleni tunaenda kumtembelea mtu mmoja. Labda leo tunaenda kwa kina Edo. Umeona, tunaondoka kundi zima tunaenda. Sasa mimi nakumbuka kuna siku tulienda kwa rafiki yetu, yeye ni ana asili fulani ya Kiarabu.
Mnashinda.
Yule mshikaji alikuwa tunaenda kwao kwa sababu tukifika ile weekend yani ma roast roast, unajua ile yani kuna vile
Kuarabuni tena.
kwa hiyo ilikuwa Jumamosi kila mtu na baskeli yake, tunaambizana twenzetu, tunaenda sehemu moja hapo Zanzibar inaitwa Mtoni. Basi tulikuwa tukienda pale yule mshikaji kwao ndo kwa kishua, kwa sababu kwao alikuwa na radio cassette ile, zile radio tunaika cassette zile kitambo hicho.
Chomeka kanda hivi.
Nakumbuka hiyo tukio mimi wasilisahau kabisa.
Nikumbushe.
Tulikuwa pale ghetto kwa huyo mshikaji, tumesikiliza nyimbo huku tunapiga story nyingine. Tukajikuta sote tumekaa tunaongea lengo hili moja.
Mmoja.
Lengo ambalo kwa tunaongea ilikuwa tunaongea kila mmoja anaongea ndoto yake ya baadaye. Mimi niliwaambia mimi kuna siku nitakuja kuwa mwanamuziki, afu nitakuja kuimba na nitatambulika.
Unawaambia wana.
Wale washikaji zangu, kwa sababu si unajua Zanzibar tumelelewa mazingira ya dini. Ah, wewe muziki nini bwana?
Wewe vitu hivyo, hiyo haramu, sijui unajua.
Fai, nakuelewa Zanzibar.
Lakini sasa na moyo wangu unaniambia wewe utafanya. Umeona?
Sawa, watu wanakukatalia lakini moyo wako unaonyesha
Katika ile kundi langu lile kuna mwanangu mmoja wa kuitwa Dula, yeye akasema mimi katika maisha yangu shuleni mimi siwezi kusoma masomo yote zaidi ya English kwa sababu sitaki kuja kuoa Mswahili mwenzangu, nataka kuoa mzungu. Umeona eh? Alafu kuna mwanetu mmoja marehemu sasa hivi alikuwa anaitwa Papapa. Huyo alikuwa maarufu shuleni primary, kama hajaja hii shule nzima inajua.
Jinsi mnavyomkubali
Umeona eh? Shule kwanza, katika shule yetu kipindi hicho Wakristo walikuwa hawa shule nzima primary.
wawili. Zanzibar haya mambo zamani ilikuwa nimekuelewa.
Kipindi hicho sasa hivi watu mchanganyiko Wawili shule nzima primary ilikuwa tunasoma, alikuwa mmoja anaitwa Papapa, huyo Marcus jina lake.
Wawili tu.
Alafu mwingine alikuwa anaitwa Magdalena, yeye wa kike, lakini sio ndugu.
Okay.
Ushafahamu eh?
Nimekusoma.
Ila kwa wale kwanza ile itikadi ya dini tu ikawafanya watambulike shule nzima.
Kile kitendo cha kuwa wao Wakristu kwenye Uislamu.
Ikafanya watambulike shule nzima. Kwa hiyo yule Papapa yeye ukitoa Ukristo alikuwa mkorofi sana, mtundu sana. Yaani hakuna mwanafunzi au mwalimu ambaye alikuwa hamjui, na asipokuja shule, shule nzima inajua mtu fulani hajaja shule. Kwa hiyo yeye katika kile kikao tulichokuwa tumekaa pale tunazungumza kila mtu ndoto zake. Yule mshikaji alinishangaza kitu kimoja, akasema mimi nitakavyokuwa vyovyote fresh. Ehe. Alafu kuna yani kulitokea tokea ndoto ambazo kwa sasa hivi tunaziishi hizo ndoto. Mfano kama mimi nimekuwa mwanamuziki.
Na wale wana ambavyo walidhihiri.
Yule mwingine aliyosema hataki kuoa Mswahili, sasa hivi ninavyokuambia anaishi Sweden na kaoa mzungu, huyo ni mzungu wake wa pili kumuoa.
Bwana. Awa kwanza alizingua. Yaani mwana alikuwa yeye na mzungu.
Umeona? Yeye ni yeye mzungu, yani mpaka shuleni anakuambia mimi sitaki somo lolote, Kiingereza tu.
Na imekubali Kiingereza. Kwa hiyo mwanangu akawa na kimwaga kinoma.
Umeona? Vile vile yani.